Watumishi wa shamba la taifa la miti la Sao Hill wilayani Mufindi mkoani Iringa wametahadharishwa na vitendo vya wizi wa miti na udanganyifu wa aina yoyote ambao unaweza kusababisha hatua kali kuchukuliwa dhidi yao.
Kauli hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya hiyo Jowika Kasunga wakati anazungumza na watumishi wa Sao Hill baada ya kushiriki uzinduzi wa upandaji miti kwa msimu wa mwaka 2016. Taarifa zaidi na mwandishi wetu Irene Makalinga kutoka Mufindi.
Shamba la miti la Sao Hill linaongoza kwa ukubwa kati ya mashamba 18 ya miti ya taifa. Hata hivyo, bado limekuwa halikidhi mahitaji ya watu wote wanaoomba vibali vya kukata miti kwa ajili ya mbao na mambo mengine. Kasunga anawataka watumishi kutekeleza majukumu yao kwa weledi na kujenga heshima iliyotukuka kwa shamba la Sao Hill.
Mwizi ni mwizi, ni mbaya, na dawa yake ni moja tu, kuhakikisha hawi sehemu ya utumishi. Huwezi kuchukua mshahara wa serikali alafu uendelee kuibia serikali, alafu sisi wote tuwe tunakuangalia tunacheka. Maana yake hata wazuri waanze kutamani kuwa wezi, kwa sababu ndiyo njia salama ya kuwa mtumishi, si ndio?
Meneja wa shamba hilo Salehe Beleko amesema kilio cha upungufu wa vibali kitakwisha baada ya kuanza kupanda miti kwenye eneo la upanuzi la hekta zaidi ya 29,000 na hivyo kuondoa manunguniko ya muda mrefu ya wavunaji wadogo.
Sasa hivi miti iliyokomaa hiyo ya miaka 25 wanavuna watu wa karatasi, lakini wanavuna pia watu wanaotengeneza mbao, wanavuna watu wanaotengeneza plywood na bidhaa nyingine. Lakini kwa mpango ambao tuko nao sasa hivi, mtu wa karatasi tunamwandalia miti yake ambaye baada ya miaka 12 mpaka 15 tayari anakuja kuvuna. Na watu ambao na mazao mengine pia tunawaandalia miti yao. Na kwa future, kwa upandaji huu tutaenda, uwezo wetu wa kuzalisha utafika mpaka cubic mita 1,600,000 mpaka 2 milioni kwa mwaka, wakati sasa hivi ni 600,000 tu.
Kwa upande wake, meneja msaidizi wa mipango na matumizi wa Sao Hill Mandalo Salum ameshauri serikali kuangalia utaratibu mzuri wa kutoa vibali hivyo kwa awamu kwenye vijiji ili manufaa yake yaonekane.
Labda tungeweza kuwa tunaamua kutenga, kwa mfano tunasema mwaka huu tutakuwa na kata kwa mfano mbili, tuambieni nini mnahitaji, kwa mfano kama ni mabweni ya wanafunzi au ni nyumba za walimu au ni zahanati, ili tukawa tuna vitu vikubwa vya kuonekana.
Mkuu wa wilaya ya Mufindi aliyeshiriki kupanda miti pia ametembelea bustani ya kwanza kwa ukubwa katika upandaji miti eneo la Afrika Mashariki na kuwataka wananchi kuilinda miti hiyo kwa kuepuka kuchoma moto. Irene Mwakalinga, TBC, Mufindi.